Mambo matatu ambayo yanafanya ndoa kuwa imara. Unisikilize vizuri, nitasema jambo moja tu. Jambo la kwanza katika kitabu cha Mithali sura ya 24 fungu la 3. Msomaji ambaye angekuwa anasoma kama mashine kwa haraka haraka, akimaliza kusoma tunahama na naona kule kuna maiki kule kuna maiki kule. Hebu mtu mmoja akae karibu na maiki pale asome mafungu haya, maana nisipoyasoma sitawatendea haki. Natamani kuyasoma haya mafungu. Mithali sura ya 24 fungu la 3 anasemaje?
Anasema nyumba hujengwa kwa hekima,
Nyumba hujengwa kwa nini?
Kwa hekima, na kwa ufahamu
Kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Hekima ikikosekana, ndoa yenu inavurugika. Na hata wale waliovunja ndoa, nenda ukawaulize. Wale waliovunja ndoa, kawaulize ni sababu ipi iliyofanya wavunje ndoa. Kamuulize yule mama, kamuulize yule baba, kwa nini amemwacha yule mwanamke? Ni kwa sababu alikosa hekima. Si waimbaji mmetuambia, mwenzako anapokosea sio nani? Sio malaika. Pastor ko haila kakuke. Na kina kule kelolo. Ole kelolo nani ndo nani tole ndi na ole onde kela ko. Kwa ka na ngo ko we ko na. Yaani umeenda kushauri ndoa. Jamaa usanga utikira. Yaani huyu amenisumbua mno. Kwa hiyo au ni uniachie. Je, unajua hata kama ingelikuwa ni wewe, ila aho mbuko waga mwira ngakene he. Swala la kwanza hilo. Ndio maana inakuwa vigumu kushauri wanandoa. Kushauri wanandoa ni sawa na kushauri mashetani wangapi? Mashetani mawili unayashauri. Hivyo ni yake hivi. Yaani inamaanisha hivi, kuwaridhisha wanandoa. Yaani wewe yupo mtu mmoja mahali fulani alikuwa anashauri akasema hivi, pastor ambo ukunishauriaga kusudi yani kekeke na mngolo olo yege no nkima no oyo ologo cha mngolo jaki. Maana ni kwamba kimba o Kenya ko mwana wa ango oga haya na keko ogo Kenya ko mwana wa mwene ina maana aho wonkobaga. Sikilizeni niwaambie, unajua ukishaoa umeoa. Mnanielewa? Ukishaolewa umeolewa, hakuna namna. Nitawaambia hapa. Kwa hiyo naomba tukubaliane tu ya kwamba wale wote walioacha wake zao, wale wote walioacha waume zao ni kwa sababu walipungukiwa hekima. Kwa sababu kinyume cha hekima ni nini? Ha? Ni nini? Ayo muntu akusweswetaga hailo otalage lijibu. Ogo hago kuhaya. Mano lo haya uzo vumbula yango baba kene. Amo wanere je kwesile yango. Amo wanere je iko kutala lijibu ila lo ogo haka. Kinyume cha hekima ni nini? Bipano oso. Olono hage wanja kutotokela omubiri. Cho. Omutokela ko nande. Misali sura ya 14 fungu la kwanza. Misali 14 fungu la kwanza.
Inasema, Kila mwanamke aliye na hekima,
Inasemaje? Kila mwanamke aliye na hekima Hujenga nyumba yake.
hujenga nyumba yake.
Rudia, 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 rudia.
Kila mwanamke
Kila mwanamke mwenye hekima Hujenga nyumba yake.
hujenga nyumba yake.
Wanawake wote pungeni mikono. Wana hekima wanawake wa hapa, yani wamepunga mikono kwa furaha kabisa kabisa. Sasa mwanamke mwenzenu anayetajwa hapa anapaswa kuwa na hekima, na utafiti umefanyika asilimia 90 na ya ndoa zilizovunjika walioanza kuzibomoa ni wanawake. Maana hakuna mwanamume anayeweza kuacha mke wake ambaye anafanya yale matakwa yanayotakiwa mwanamke ayafanye. Hakuna mwanamume mwenye akili mbovu alivyo. Angalia wanawake wote walioachwa. Fuatilia. Kila mwanamke mwenye nini? Soma sasa.
Kila mwanamke aliye na hekima
Kila mwanamke aliye na hekima
hujenga nyumba yake,
hujenga nyumba yake,
bali
bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Wisalanganya lulu butoya hapeho shobwe pomolaga ndio mwenekele kwa makono wako Raheli, na wewe unataka kuibomoa wewe mwenyewe. Unajua leo ni mwanzo tu. Unajua leo ni mwanzo tu. Unadhani baada ya muda gani utaanza kuibomoa? Maana hakuna mwanamke, hakuna mwanamume mwenye akili timamu anayeweza kuoa halafu akamtelekeza mke wake tu. Alianza kumtelekeza kwa sababu mwanamke alianza kuibomoa. Kwa wanandoa, hii ni taarifa kutoka kwenye maandiko matakatifu. Kwa wanandoa, mkishaoana, mmeoana, tafuteni tu hekima ya namna ya kuipalilia hiyo ndoa. Uwe umekosea, umepatia, sijui ulifanyaje, twende kazi. Ni mzigo wako huo. Situambie kwamba nilikosea. Kumbe ni kwa wachawi. Wachawi hawaolewaki. Si ndio umebahatisha sasa? Ndio umebahatisha sasa. Yaani hapo ndio umebahatisha. Hakuna atakayeleta chokochoko. Mke wako mchawi. Yaani unaanza yaani nini? Yaani ukubwa akafacha yaani maana yayo keki. Abingi basobi kuke. Koya ngotole haloki alobono male kutola. Kwa hiyo wetegeneza abaloki batotola. Ila ningo kola koya ki mkosheka gana. Oyaki. Yaani unanisikia Benjamin? Maana yake ni kwamba tukishakuunganisha leo hakuna sababu yoyote ya kukutenganisha na Raheli. Haipo. Ukishaingia mkataba huo, tukishamalizana hapa, yaani chochote kile kitakuwa cha kwako. Sijui alikuwa ana kasoro gani sasa iwa kwako. Hebu soma kitabu cha Mathayo sura 19 fungu la 4. Mathayo sura 19 fungu la 4. Mathayo sura 19 fungu la 4 hadi la 9. Nisomee haraka, nisome haya mafungu maana lazima niyasome. Twende kazi msomaji. 19 fungu la 4 anasemaje?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Akajibu akawaambia, hivi ninyi mnaoacha wake zenu na waume zenu hamsomaji? Twende.
yeye aliyewaumba mwanzo
Yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
aliwaumba mtu mume na mke?
Ehe.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye
Akasema hivi, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ila faza kukendikija nange watu waga.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Hata nini sasa? Sio wawili tena, bali mwili mmoja.
Basi aliwaunganisha Mungu,
Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu asiwatenganishe.
Ninyi wanadamu, tunapounganisha ndoa mnakuja kutenganisha. Kwa nini?
Eh? Alafu watu lola atole uchwala habingwanko. Abakikulu haba kwambia, nimeona huyu mwenga huyu haeleweki. Wewe unaeleweka? Eh? Wewe kikulu unaeleweka wewe? Unaanza kuona kasoro za mwenga wako wakati aliyemleta anampenda. Ukutaka ndwalobe. Chekia magendo bagikulu na wanamala. Omwenga mwenu huyo akibahatika kwamba si kwa bahati mbaya au nzuri, si anafikia kwako. Uloba naye katereweka nontozi niwe natereweka, maana bali watozi bangatereweka kangu. Anakuja analeta tu kwa machimbo gasuma. Sasa chaga namwe nenda naye. Na Biblia imeandika hivi, Pastor Magashi anapooa hapasi kumwacha mke wake sijui miaka mingapi. Imeandika miaka mingapi? Mwaka mmoja. Bila yani urulo masafari kuja Mwanza jaga namwe. Maana atale mpya uongo kweli. Ya? Akafunga akafuata kwa haji nao.
Inasema, wakamwambia, jinsi gani basi
Inasema wakamwambia, kwa nini basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka
Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
na kumwacha?
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo
Yesu akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
haikuwa hivi. Nami nawaambia
Nami nawaambia, Yesu sasa nawaambia,
ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe
kila mtu atakayemwacha mke wake
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
isipokuwa ni mzinzi
akaoa mwingine, azini.
akaoa mwingine, huyo ni mzinzi.
Naye
Na yule
ang'oaye
atakayemwoa aliyeachwa.
azini.
Umefikisha wazinzi wangapi? Huwa unapiga hesabu, labda hujui hesabu. Endelea kidogo.
Wanafunzi wake wakamwambia.
Komea wanafunzi waachane nayo. Biashara imeishia hapo. Kwa hiyo kwa kifupi, Biblia hairuhusu kuachana isipokuwa huyo mwanamke ni mzinzi. Na hata huyo ni mzinzi, unaweza kumfuata huyo mke wako, maana ulishamtolea mahali. Huyo aliyekuwa anazini naye hajatoa chochote. Mwelege wewe ulisebe kachenko mwanzo ka bochaga ange wako jaga nami. Mwambie mke wako usirudie. Au kama mnataka kuachana, muombe afwe. Si unataka kuachana, ai moyo ngima na nkoliwe. Bagoya. Nange. Muombe afwe sasa. Maana hakuna namna ya kuachana. Kosha lya bobi. Ya bobi usekela yao. Wetila gene yao. Alafu inashauriwa hivi. Sisi tumekuja kuwapa ushauri, si ndio? Inashauriwa hivi. Wewe unapokuwa unataka kuoa, usioe mtu ambaye mlizaliwa mwaka mmoja na yeye. Maana ni kwamba umri wa mwanamume unatakiwa uwe juu, wa mwanamke uwe chini. Lakini pia usijaribu kuoa mtu ambaye yani kama ni wazaliwa wa kwanza wote ni wazaliwa wa kwanza. Yani mwanamke ni mzaliwa wa kwanza na mwanamume ni mzaliwa wa ngapi? Hao wote ni wababe wote kwa sababu ya uzawa. Maana bagoyo hekwa bangi naye nini mimi ndio. Yani ule ubabe, yani kuna tabia za asili ambazo agotahagaize no ubabe wende kwa sababu ni mzaliwa wa nini? Basi mutobeka tobeka angu chene. Au ukaoa mtu bawala kabika, yani kitinda mimba yote. Wa kiume ni kitinda mimba.
Na mwanamke ni mzaliwa wa mwisho. Hao wanaitwa watoto wa kudeka. Wawalaga. Hasa kama ilugekeo kolila mwa mama aye. Ili kudhihirisha hekima kwa vitendo, ninyi mnaoana na kufanya ndoa yenu kuwa imara. Mwanamume, nenda kamuite mke wako mama, mayo. Mayo wake yoize mayo hango hakole mangae na. Lakini mimi ndio nawatafutia lugha ambazo hata waimbaji hapo waligusagusa, na watafutia lugha ambazo ili uitengeneze hekima yako ikae vizuri. Usipomheshimu mke wako kama mama, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Bana, kuna siku wataingilia watu wa ukoo, watasema Mungu uliyetuletea ni mbaya, hajui kazi. Hata kama hajui kazi, anza kufundisha mwenyewe. Hata kama hajui kupika, nenda anza kumfundisha wewe mwenyewe. Kila kitu ambacho utakigundua ni udhaifu, anza kufundisha. Usisikilize mawazo ya baba yako wala ya mama yako anayesema makasoro ya mke wako. Imekaa vizuri hiyo. Mwanzo sura ya 2 fungu la 18 hadi la 25. Nisomee haraka hayo mafungu ninapoelekea mwishoni. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 na sura ya pili, Mwanzo sura ya 2 fungu la 20 na ngapi? Anza fungu la 18.
Inasema, Bwana Mungu akasema,
Inasemaje? Bwana Mungu akasema,
si vyema huyo mtu awe peke yake,
si vema Benjamini akae peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia Raheli wa kufanana naye.
Bwana Mungu akafanyiza
Bwana Mungu akafanyiza katika ardhi, kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Benjamini ili aone anavyowaita.
kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone
Atawaitaje?
kila kiumbe hai
Kila kiumbe hai jina alilokiita likawa ndilo hilo.
jina alilokiita Adamu. Adamu akawapa majina yao
Adamu akawapa majina. Yaani natumia jina la Adamu kwa sababu ni kana kwamba Mungu alikuwa anaunganisha ndoa ya kwanza, na leo sasa tuna Adamu mwingine hapa anayeitwa Benjamini. Twende kazi, msomaji.
kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Tembea mbele. Tembea mbele. Tembea mbele. Hakuonekana wa kumsaidia. Hakuonekana wa kumsaidia. Sikiliza, twende pole pole. Hakuonekana wa kumsaidia Benjamini aliyefanana naye.
Aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu
Bwana Mungu akamletea Benjamini usingizi mzito, naye akalala.
usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtwaa ubavu
Kisha akatwaa ubavu.
wake mmoja,
Ubavu wake uliotolewa ni wa kushoto, ndio maana Biblia inasema upande wa kushoto.
akafunika nyama pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
Akafunika nyama mahali hapo, ndio. Na ule ubavu alioutwaa kutoka kwa Benjamini, Bwana Mungu akaufanya kuwa Raheli,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu.
akamleta kwa Benjamini.
Adamu akasema,
Benjamini akasema, sikiliza, muda mfupi unaokuja Benjamini atasema huyu
sasa huyu ni mfupa sasa huyu ni mfupa
ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu,
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa
basi ataitwa Raheli, kwa maana ametwaliwa katika Benjamini.
katika mwanamume. Kwa hiyo mwana
Kwa hiyo Benjamini
atamwacha baba yake,
atawaacha baba yake na mama yake.
naye ataambatana na mkewe,
Yeye atakachokifanya kuanzia leo ataambatana na mke na Raheli,
nao watakuwa wawili, watakuwa mwili mmoja.
alafu watakuwa mwili mmoja.
Nao
Tulia. Sasa kama hali inakuwa ni hivi, Benjamin, unapata wapi nguvu za kunyanyua mkono umpige Raheli? Mtu aliyetoka katika nyama zako, mtu aliyetoka katika mbavu zako, unanyanyuaje mkono umpige? Hii imetoka hii. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 fungu la 64 hadi 67, Isaka alipomtwaa mke wake nani? Rebeka, alifarijika, alimuita mama, alimuhesabu kama mama, akamuingiza katika hema ya mama yake. Soma.
Inasema Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kunilaki?
Inasema Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka akashuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi wake, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kunilaki? Ni nani?
Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu.
Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu.
Basi akatoa shela yake.
Semeni amina. Na ndio maana shela, ndio maana ya kuvaa shela, vazi ambalo ukiondoa siku ya leo hatalivaa tena. Na ndio maana shela haivaliwi hovyo hovyo. Shela inavaliwa na washindi kama huyu. Kama nawe unatamani kuvaa shela, acha chokochoko kule, uwe binti mtulivu ili uje uvae shela. Shela inavaliwa na mshindi, na ndio maana ni nyeupe. Hakuna shela nyekundu au nyeusi. Umeona wapi? Au ya kijivu. Vazi jeupe linaonyesha utakatifu, linaonyesha ushindi, kwamba huyu ni mshindi. Na utaona hapa muda mfupi ujao atakwenda kumfunua. Maana yake si mwana amejifunika. Maana yake ni kwamba shela inavaliwa na mshindi ambaye hajafanya chokochoko huko, alikuwa anajitunza, ni bikira safi. Huyu ndiye mwenye ruhusa atakayeruhusiwa kumfunua. Tembea mbele kumalizia hapo.
Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda.
Yule mtumishi akamwambia Isaka, akaeleza yote habari namna alivyompata Rebeka. Twende kazi.
Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake.
Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake.
Sara akamtwaa.
Na wewe unaunganisha maneno, itakuwa ni Biblia yako hiyo.
Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake,
Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara. Sasa wewe unakatiza hapo.
baba yake Sara.
Sasa wewe unakaacha au nini?
Akatwaa Rebeka akawa mkewe,
Akamtwaa Rebeka akawa mkewe.
akampenda.
Akampenda.
Isaka
Akampenda. Hebu ishia hapo kwa kaneno tu. Akampenda. Tunajua ulimpenda. Lakini huo upendo huo unafika mahali unaruka. Ndio maana watu hapa walishaacha wake zao. Waliwapenda lakini upendo ukaruka. Wakaanza kupenda wengine. Yaani wewe maana yake ni kwamba huruhusiwi kumpenda mwingine. Umwangalie hapa hapa tunapokukabidhi mbele ya kanisa. Sasa twende tuseme machache kwa bibi harusi. Nisikilize bibi harusi Raheli. Ili kudhihirisha hekima yako ili na kulinda ndoa yako idumu, iwe imara, unapaswa kumhesabu Benjamini kama ndio baba yako. Yaani huyu ndio unamsikiliza zaidi kuliko baba yako aliyekuzaa. Maana leo tunamuuliza swali moja tu kwamba mzee, si huyu umemkabidhi kwa Benjamini? Kata mawasiliano. Sisemi kwamba usiwasiliane naye, lakini huruhusiwi kuanza kukosoa siku mbili tatu tu. Egaba kima hawa bango bango. Hello. Kabiada kwa hena kosha koi. Akongwira ngwani ko. Emaka hamba sina kosha tele. Hebu niambie sasa, sikwambie, sikiliza nikwambie.
Wewe nawe sasa, kwa sababu tumesha kuasa leo, ukisikia simu ya mama hivyo inapigwa, mwambie hivi, yaani mama kana na dela. Hey, Mungu anipe nini? Hata kama maisha ni magumu. Unalalaje huko? Yaani mama tuko vizuri, acha kabisa yani. Hata kama unatembea kuna kanda mbili za aina mbili, moja ya Yanga, moja ya Simba. Sawa, wewe mwambie kwamba yaani sisi tunatesa maisha. Tunatesa maisha mama huko. Kwa sababu hawa ndio wanaongoza kuvunja ndoa. Wanafuatilia ndoa yako. Ukimhurumia sana mwambie mama, tafadhali tuheshimiane. Wewe una mume wako kule na anaitwa baba. Tesa naye kule, mimi natesa na wa kwangu. Tuheshimiane. Yaani ukimwambia hivyo hujamtukana. Unamkata kihelehele hata piga tena. Atakuwa anapiga nalo mkisha okay, ehe, yaani wewe ishia kwenye salamu. Usifuatilie maisha ya mkulima, yanakusaidia nini? Kwenda huko. Alafu sasa ikitokea baba naye ni mwenye akili, sawa. Akipiga piga simu hiyo, baba, nashoke kayo neno, kagema. Mwambie hivi, msikilize mume wako. Yaani sitaki nikuone wewe umekuja hapa. Acha mkulima akulete, kama umeshindikana yeye ndiye anilete. Sio wewe uje huku. Unakuja kufanya nini? Yaani wewe mzee ukishatoa umetoa. Tunakwenda kukuuliza swali moja tu hapa. Ukishatoa umetoa. Orwago tolagwa nya tolagwa abulagweko ugwendero maiti. Yo nakola kero mwana one, yaani huyo sio wa kwako sasa hivi. Inakwenda kuwa mali ya Benjamini. Zaburi ya 45 fungu la 10. Mafungu ya mwisho mwisho haya sasa. Zaburi ya 45 fungu la 10. Naomba nisomee hapo haraka. Zaburi ya 45 fungu la 10 inasemaje? Soma.
Linasema,
Inasema hivi, sikiliza Raheli, sikiliza Raheli.
sikia binti, utazame, utege sikio lako,
Sikiliza Raheli. Tazama sana, tega sikio lako vizuri.
wasahau watu wako
Wasahau watu wako, watu wa nyumba zako, wa ndugu zako wote, uwasahau kuanzia leo.
na nyumba ya baba yako.
Tena, unasikia? Ukiondoka hapa, ukishafika jioni, kuna fungu hatukulisoma kule tu kwenye Mwanzo 2 fungu la nani, fungu la 25 hatukulisoma, tulilipaki kwanza hapo, mtajiongeza wenyewe. Yaani ni kwamba ukishafika nyumbani leo, funga simu, weka kule, siku mbili hawakupati kwenye network. Wanakupigia pigia simu ya nini? Nitampigia simu baada ya siku 5. Nimekaa sawa. Sikia Raheli, uwasahau watu wa nyumba yako. Sio kwamba unakosana nao, ila kipaumbele mnakwenda kuanzisha maisha na huyu. Wale wengine watakuwa wanatoa ushauri na maoni, lakini sio amri. Nimesema waje wanisalimu. Cho, chagu wewe unagalagala. Eligijana lyakuhategejja. Ishi kwa hekima na mume wako. Hakuna mwanamume anayeacha mke wake ikiwa mwanamke amejaa hekima. Ate hungoshi uyagaleka ganke ulugiriko nkimare na masala. Mama, tafuta maneno mazuri. Huyu ndio utamuita baba. Maana huyu ndiye atakuhudumia kwa huduma zote. Petro wa kwanza sura ya 3 anzia fungu la 5 na la 6. Muda wetu umekwenda. Fungu la 5, la 6 na la 7. Muda wetu umekwenda. Tunataka sasa tuanze kuwaunganisha. Yametosha haya. Ulobatikwaga batikwaga. Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 5.
Inasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba
Inasemaje? Maana ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani Waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Seba Baba.
wanawake watakatifu wa zamani Na kuwatii waume zao kama vile Sara alivyomtii akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake.
Tulia kazi wewe owenkima bewenkima indagala ukamtana kongosha bake baba owaye umtano baba abo baba omwene wakukubyala oyo kaso huyamane shida olala kakinehe wetaka kinehe kila ke amane ho mwene. Ibrahimu aliitwa baba nonko Sara akamuita bwana wangu, bwana wangu, anapiga magoti, bwana wangu. Ali yake mwa mashimba ali muchumba kuge yakumye shimbe ntale hu ali muchumba akung'ang'alila kauke mukaseka kamwe mukasekela kamwarusini kike mukaseka kako. Wimbo ulio bora sura ya 4 fungu la 11. Raheli, tafuta maneno laini, tafuta maneno matamu matamu ya kumtengeneza Benyamini ili alainike. Yani nimuelewa mayo mkuna kakukoba kukotango baboyeheja bakosha ongosha amanelo lemi amanwende tuhuwukota ubukota okunwa mashi achumbwe na mine ande mamikocho gabukubuku tukamwishe lulunubu akoyeha kuke alafu ningo abagosha omukang'waga mambate mulohile sana kutulilwa mbukaleke ulu kichona kolipole heli gosha likhale kusheka nakakweli oya nokukobehela ole mwisha mambo akupolo hakuke akupolo huko mmalaga eyo bebe ongosha amane lolemi. Fungu la 11 soma. Wimbo ulio bora 4:11.
Inasema, bibi harusi, midomo yako
Inasema hivi: bibi harusi, midomo yako inadondosa asali.
yadondoza asali,
Mayo tuliaga ulina bubu mnomo mwene.
asali na maziwa,
Yani abakima pye bataki bakubiza na buki. Nani abukabwa buki? Ha? Oyo unangosha kani tunkalegete. Ebu jaribu kuikala ubundila buki uke ulu weke omusira buke buki ule yeah. Hawo ngimole. Isuyega yange oyikala kutegela kaku. Akutaka swewende. Maneno laini atokeleja kwimba kele byali kukhala tale kusimba na Yanga kutekeleka ka Manchester naki hawezi najo neko buki bagosha. Ulinka ukifika usango kima hebu kaa hapo kidogo, nina nini, andae chai na nini yani mwanamume atakuwa anatamani kuwahi nyumbani. Ale kimo balekera abagosha bayikalende bakutima kotosimbe maduka mala sufuke otamano kubeje sufuke. Engoko inasho ale sufumba akamwela kumaduka. Obuse kuli nabo engomba paka akamwela kumaduka otamano kweko ngomba. Bibi harusi, midomo yako yadondosha nini?
asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi,
Twende kazi msomaji. Asali na maziwa vi chini ya ulimi wako,
na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanoni.
na harufu ya mavazi yako Onge kiwana kange kako kamayo. Yaani mwanamume anapenda vitu vizuri vizuri, sawa? Akiingia chumbani na ngui kalinzo la lololo wengaga osafishe chumba nini, unatandika yani kila kitu okitula sawa uko watu perfume moja tule chumba olwagosula kwiki kusanga jata. Yeah. Yekero yani chumba jaho yaga. Sasa mtu mwenyewe umwaba naho wewe haga ngwabo ubamutana ngwabo ngosho kosho usati langu huyo ni mme wako. Hebu jaribu kuandaa mazingira uruhusu uligikale hivyo, lakini yeah. Oi, na wanja logongani ayo wewe nangu koyo ya halola kichumbo mujaberela ya uginkaga ukaonteka ukashakala uke nini sasa ngoi noya katulu ule matu noya katulu ya noya katulu.
Wanawake asilimia kubwa walioachwa na ume zao ni kwa sababu hawana asali mdomoni, hawana maneno laini. Bamayo mkulekwa musuke maana eng'ani mokwegije. Alogo maduka kodoli hotulanga tumani yeluka odole nubuke. Ulu winga uko maduka ukatimwe ndezu. Ubebe waboti nantima ndozukulonga. Alakasimba ezume eko nanaga ene ezupu kakotima kandezu shana. Obebo obo. Nekesa malimao natatulile buke. Nimana jere niyo nikamulile kalimao. Yani ungosha ate misala nune de ngosha ango chene. Amasala ulu ni bali na masala abagosha nibatalekaga yani one konke onka ina nono singa atalebekija kila kinhu uneka uja kukange kumbe shida nde woke. Shida ni asali. Ila bing'we moyo usekela chini chini yangu. Nawaambia hivi, nendeni mkatengeneze maneno. Hata yule ambaye mwanamume hawezi kuchoka. Raheli, haya ndiyo maneno ya mwisho kwako. Mara baada ya hapa, nenda ukatengeneze maneno yako yawe matamu. Benjamini hatakuacha. Kwa kawaida huyu alihangaika sana wakati anamtafuta huyu Raheli, lakini mara baada ya kumleta leo, akishamuingiza kwenye chumba hivi, mwanamume hanaga maneno ya kubembeleza tena. Yeye alitumia muda mwingi na maelezo mengi kumweleza huyu. Ego tozingi utoma panda. Kimba tukafunyaga hene mihayo bagosha. Ubewa masabilo gweleja. Nango otegeleka wagalolaga mwana giki akutanagola katunte hindi. Paka masanga. Kimba tukafunyaga hene mihayo na kukujaga utozingi tukafunyaga hesi mihayo. Akisha kukuleta chumbani anakupaki, ni zamu yako sasa wewe. Mara nyingi legoma nizage nunuke. Omani aligeshaga kweli kulindaga ukale na nini. Sasa wewe ndio uliochangamka. Ni zamu yako, maneno mazuri, ukaribisho mzuri na kadhalika, na vitu vingi vingi hapo viwepo hapo vya kuvutia.